Basi kaeni hivyo hivyo. Faqad nasarahu Allahu, kwa hakika Allah alishamnusuru mtume wake. Kwa hiyo akisema kwamba nyinyi mkiwa hamkutoka kufanya harakati ya dini, Allah asema anaweza kuleta wengine. Na akisema anaweza kuleta wengine, hana maana kwamba yeye hawezi kuitetea dini yake. Ndio anasema nyinyi kama illa tansuruhu, ikiwa nyinyi ndiyo mmeshindwa kuinusuru dini yake na kumtetea Nabii Muhammadi, basi faqad nasarahu Allahu, yeye Allah alishamnusuru mtume wake peke yake. Faqad nasarahu Allahu, alishamnusuru Allah mtume wake huyo. Idh akhrajahu, pale walipomfukuza makafiri, alladhina kafaru, wale waliokufuru, walipomfukuza Maka wakataka kumuua kule. Mnakumbuka nyote kisa chenyewe ni kwamba kilichotokea baada wa kufanya waliofanya maudhi, wakaona hayawasaidii, wakaja na kauli ya kumuua mtume sala, kwamba wamuue tu. Tulizungumza hichi kitu. Wakakaa shura katika Daru Nadwa, ushauri uliotolewa ni kuuawa, kwamba leo usiku huu kila kabila atoke kijana apewe panga, waende katika nyumba yake waizunguruke, atakapotoka wamvamie kwa pamoja wamuue. Kikawaida si wa kunusurika, si wa kutoka. Kikawaida huwezi ukasalimika. Watu wamepewa mapanga, wamezunguruka nyumba, wameizunguruka yote, tena wanapiga bodi, yule pale yupo, yule pale yupo, wanakusubiri utoke wakuvamie, na lazima utatoka tu. Allah alimnusuru mtume wake, wala hakumwita Abubakar, hakumwita yote mwingine wa kumnusuru pale, peke yake alitoka pale pale kwa kusoma Yasini mpaka sura ya aya ya 9, akapita pale pale, watu wanasinzia, wamepetwa na usingizi. Wajalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun. Sema tukajaalia katika mbele yao sadda, kifuniko, wa min khalfihim sadda, na nyuma, fa akhshaynahum, likawafunika, fahum la yubsiruna, ikawa hawaoni. Mtume akawapita pale pale, hawamuoni. Wakusinzia wasinzia, wakuporoja wanaporoja. Kina Abu Jahli yeye alikuwa anahutubu, anasema eti anakuahidini eti mkifa sijui eti mtafufuliwa, alafu kuna moto eti mtatiwa motoni, sio wengine kuna pepo. Huyu jamaa anakudanganyeni. Mtume anapita na akamwambia ndio nasema hivyo mie, lakini hamuoni anayesema, sikia sauti tu. Allah alimnusuru. Kwa hiyo hajashindwa kuitetea dini yake. Nyinyi kaeni hivyo hivyo, ikiwa nyinyi hamtaki kuitetea dini, basi Allah si kwamba kashindwa, hajashindwa. Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamutaki kumsaidia na kumtetea Nabii Muhammad, basi faqad nasarahu Allahu, Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomfukuza makafiri. Idh huma fil ghari, wakati wao wakiwa thani ithnaini, Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza wale waliokufuru, thani ithnaini, wakiwa wawili tu, mtume na Abu Bakar radhiallahu anhu, wakiwa wawili tu pale. Mtume katoka nyumbani kwake peke yake na Abu Bakar katoka kwake. Alivyotoka wapi tukutane? Walishaagana tukutane katika ghari Thaur. Wakafika ghari Thaur, walipofika wakaingia, na ghari Thaur yenyewe si ya kujificha mtu kwa kweli akafichika, kwa sababu ni pango liko wazi tu, liko wazi tu, ukiangalia unaona kila kitu. Lakini wakaingia humo, walipoingia Allah akawanusuru, na watafutaji walikuja mpaka pale, wamepita pale, wamekanyaga, wako juu wao, mtume wamo ndani kama humu, wao wako juu, na juu pango lina matobo, lina wazi. Kwa ni kitendo cha kuangalia, kuchunguli, kukaa hivi tu basi wakawaona. Mpaka Abu Bakari analia, analia, anaulizwa unalilia nini? Nasema Rasulullah, lau Abu Jahal engetizama chini engetuona, akitizama chini tushaonekanwa.
Idh yakulu li sahibihi, pale aliposema Mtume kumwambia rafiki yake huyo, la tahzan, Abu Bakari usihuzunike, hawajatuona hawa na hawatatuona. Inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Na kweli Allah aliwanusuru. Pango si la kujificha, jeupe, lakini Allah alilitia kiza. Kwa wakati ule Allah alilieka kiza, hata kama wakitizama, maana wanaangalia. Kuna wakati wameangalia sa Abu Bakar anaambia Rasulullah, weshatuona, tumetizamana uso na macho, si mimi na Abu Jahal. Abu Jahal anaangalia sema tumekutana hivi, tumegandishiana, lakini Abu Jahal hajaona. Mtume akaambia Abubakari, hajakuona we, ama taqra'u qaula Allahi ta'ala, kwani haujai kusoma aya Allah isemayo watarahum yandhuruna ilayka hum la yusirun? Utaona kama wanakuangalia kumbe hawaoni. Haujaisoma aya hiyo? Hajakuona huyo, usihuzunike. Na Abubakar alikuwa hapa analia, ahuzunikia nini? Tufahamiane uzuri. Abubakar hakuwa analia akihuzunika kufa. Alikuwa si kwamba aogopa yeye kufanyeje kufa. Kilichokuwa kikimliza ni kwamba wakituona watamuua huyu Muhammadi, Muhammadi ambaye sisi hatujaongoka, hatujaijua dini, huyu ndio anatufundisha dini. Akiuliwa huyu, sie bado hatuna chochote tujuacho, wapi twaelekea? Manake umma utaendelea kubakia kizani, utaenda motoni. Ndicho kilichokimhuzunisha. Hakuwa akihuzunika kwamba hapa nitakufa. Hapana, haogopi kufa. Alikuwa kilichokuwa kinamhuzunisha kuja kuuliwa huyu Muhammad sallam, halafu watu wakakosa mtu wa kuwafundisha dini yao, bado ni mapema. Ndicho ambacho kinamhuzunisha kwamba huyu akiuliwa sisi tutakuwa na nani wa kutupa taaluma sisi kutokumjua Mola wetu nani? Hatuna. Allah alimnusuru. Kwa hiyo anasema, anaonyesha mifano kwamba akisema kwamba yeye aweza, nyinyi bakieni hivyo hivyo kwenye majumba yenu, kila mmoja manake mimi, kila mmoja aona shida kuguswa mwili wake, hataki kupata shida yeye. Mimi naogopa kufungwa, sijui nitatua gerezani, sijui nitafanywa nini, sijui nitafanywa. Kaeni hivyo hivyo, yeye hajashindwa, ana uwezo wa ndani yake, nyote bakieni. Anaweza akawaleta wengine wakafanya hiyo kazi, na pia ana uwezo asilete yoyote, peke yake akainusuru dini, na alishalifanya hilo, alishalifanya. Ndio anatukumbusha kwamba kafanya wapi. Faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa, walipomfukuza makafiri Maka, alipita wakiwa wamezunguruka nyumba, na akapita na akanusurika, akenda zake mpaka kaingia kwenye pango. Wamekuja utafutaji na donge nono limetolewa kwa yoyote atakayemleta Muhammadi akiwa hai au maiti, au akifahamisha tu wapi yupo, akapatikana, ngamia 100. Na ukimpata na yule mwenzake rafiki yake, ngamia 100, ngamia 200 unaondoka nao. Lakini Allah alimnusuru, alimnusuru katika unusuruji ambao wa ajabu sana, kwa sababu kuna kafiri mmoja alikuwa anajua mwelekeo wote mpaka wapi Muhammad anajificha. Yule mchunga wanyama ambaye waliokabidhi wanyama wao, maana walikimbia kwa miguu, lakini wanyama wao kwa leo nasema pikipiki zao wamemkabidhi kijana tena kafiri, utatuletea hizi pikipiki zetu pahala fulani siku fulani. Hakuwa Muislamu yule, alikuwa kafiri. Nafahamika uzuri. Sasa huyu kafiri, wachilia mbali kafiri, iwe Muislamu wewe leo kushaambiwa utuletee, sisi tunakwenda pahala fulani, tuletee siku ya tatu hivi wanyama wetu pahala fulani, huku kushatangazwa ngamia 200, we husemi? Mwache kafiri, we Muislamu husemi ngamia 200? Utawambia tu niko pahala ke, msinitaje jamani, nsitirini. Lakini yule na ukafiri wake hakuwataja, na yeye ndiye anayejua chochoro.
Yeye weshafunga mkataba, njoo siku ya tatu pahala fulani tuletee vipando vyetu, gari zetu za usafiri, na wewe ndiyo utatupitisha, utatuongoza njia, kwa sababu ule ulikuwa ni ukimbizi. Mie siiti hijra, Hijra maneno ya kizamani, kwa leo ni ukimbizi, ndio ya lugha inafahamika. Ule ni ukimbizi, wao ni wakimbizi, wanakimbia huku ukiwa mji wote umeenezwa askari wanatafuta kuwatafuta wao. Kwa hiyo ina maana njia watakazopita si barabara zile za kawaida, ni njia za makataboda, mabonde kwa mabonde, mabonde kwa mabonde, wafike Madina. Wao wayajuaje njia za maporini? Mchungaji, wachungaji kawaida ndio wajua vichochoro mapori wetu, hawajua wao. Kwa hivyo yule jamaa ndio atawaongoza chochoro za kupita mpaka watoke katika pahala pa salama. Hakuwataja. Pamoja na umasikini aliyokuwa nao, achunga nyama wa watu apate pesa, lakini hakuwachukua ngamia 200 kwa kuwatelekeza wale. Hii yote ni Allah mwenyewe ndiye aliyemziba mdomo asiweze kusema, kuonyesha kwamba Allah aweza. Sasa wewe waogopa nini? Hichi kinachokuogopesha wewe kuitetea dini ya Mungu. Dini ni ya Mungu, wewe ni wa Mungu, hao wapinzani wa dini pia ni wa Mungu. Allah akwambia tetea dini yangu na mimi niko na wewe, we una mashaka na nini? Na kesha sema mimi intansurullaha yansurukum, ukimsuru Allah dini yake, asema niko pamoja, nitakusaidia. Sasa hofu ulionayo kwamba humuamini Allah vipi? Allah anasema mkiacha kuitetea dini yuadhibukum, atakuadhibuni, hawezi kukuacheni salama. Sasa mtu anaweza akaona mbona kuadhibiwa kwenyewe ni kwamba Allah atawapa nguvu maadui wa kutozeni nguvu, wa kutawaleni. Nyie mtakuwa mnaburuzwa tu, mnaendeshwa hivi. Watu wakiamua siku wakutazeni bakora, tatendeka bakora, wakiamua siku tufanyeje, watafanya, na hamna cha kufanya. Ni adhabu hiyo. Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamtamtetea Nabii Muhammadi, basi ya Allah hajashindwa. Faqad nasarahu Allahu, alishamnusuru Allah mtume wake huyo. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza makafiri. Thaniya thnaini, wakiwa wawili tu, yani mtume na Abubakar. Alafu ukisoma historia unaweza ukapata wivu. Unaweza ukapata wivu na ukajiona kwamba jana dume zima huna maana pesa mbili, samahani, lakini jana dume zima una kifua kikubwa, lakini hauna maana pesa mbili hauna katika dini hii. Nikisema hauna maana kwa sababu huisaidii kitu hii dini wewe. Wanasema Waswahili huwashi huzimi. Sasa una maana gani? Ingekuwa wewe wakaa kwenye nyumba ya mtu ungeambiwa kazi wajaza choo tu wewe. Huna la maana hata moja ufanyalo. Umeisaidia nini dini hii toka uzaliwe mpaka leo? Kila mmoja ajiulize hilo swali. Au kuisaidia kwako ni uko kubeba kitabu tu ukaja msikitini ukasoma kazi, ukifika ukatia mfukoni ukaenda zako kwako, wasubiri tena mpaka siku nyingine, ndio kusaidia huko? Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakwenda zao kwenye pango, kesha panga askari wake. Miongoni mwa security aliowapanga alikuwemo mtoto wa Abu Bakar akiitwa Abdallah kama sijasahau, lakini pia na mtoto wa kike wa Abu Bakar mwingine Asma, Asma binti Abi Bakar. We hupati wivu kwa yeye jana dume zima washindwa na mwanamke Asma. Asma yeye akawa yeye anaambiwa utatuletea chakula, wewe utakuwa mtu wa kuleta vyakula. Maana walikaa kwenye pango siku tatu wanasubiri rabsha rabsha ikatike, kwa sababu siku ile shekhe baada ya kuamka asubuhi kumbe hayumo, kishatoka khabithi mkubwa sana huyu. Wameenezwa askari kila kona, lau wengefanya safari siku ile ile wengekumbana nao tu.
Wakaamua watulie sehemu kwanza. Sasa siku ya kwanza watu tafuta, siku ya pili tafuta, ya tatu hawajapata kitu. Kidogo ule utafutaji ukaanza, kajua da, hawa hawapo tena. Kama wanakusudia kwenda walikokwenda weshafika, wao sasa ndio wanatoka. Lakini kwa siku tatu zote wako pale, hawajachukua chakula. Mama Asma ndiye analeta chakula. Anakuja wakati gani? Usiku usiku. Mwanamke gani yaweza kwa wetu sie leo kwa mfano? Sio mwanamke, we mwanamume mzima. Enzi hizo ni porini, sijui hapa nikufananishie na wapi, maana kule jeshini wala sio hakutishi. Uende upeleke chakula tena kisirisiri, manake asijulikane, aende kwa kujificha. Anachukua chakula anakifunika funika kwenye majubajuba yake, anaonekana anakwenda wapi, asionekane wapi anakwenda. Kuna yule mmoja mchungaji, yeye akapewa kazi kwamba Asma akienda akiondoka, yeye apitishe kundi la wambuzi. Tekniki hiyo wanasema alharbu khudaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hajapita yule na kundi la mbuzi, kawaida ile sehemu si ya watu kwenda kwenda, itakuwa inaonekana kwamba alama za miguu, kumbe kila siku kuna miguu watu, kuna mtu anakuja akirudi. Lakini anapitisha kundi la mbuzi ionekane kwamba huyu ni mchungaji alipita na nini na mbuzi wake, maana na alama za miguu ya mbuzi hapo. Kwa hiyo anapeleka chakula alfajiri kubwa, usiku mkubwa, anapeleka chakula Mama Asma. Lakini na Abdallah yeye mtoto Bakari yeye kafanya ndiyo security. Kwa leo tunasema sijui usalama, sijui ndo wa taifa, sijui ndo wa nini, tupo. Yeye ni mpelelezi. Yeye akapewa kazi ya kwenda kila kwenye vijiwe vya wale makafiri, vile vijiwe vao vikuu vile, ahudhurie mle, asikilize nini wasema. Halafu usiku aende kule, analala kule kule na Mtume pamoja na Abubakar, anakwenda kuwafungulia CD yote iliyosemwa kule. Kwa hiyo kukiamka asubuhi, alfajiri katoka kama kwamba kalala Maka, kumbe hakulala Maka, kalala kwenye ghari Thaur. Kukisha kucha jamaa anakwenda kwenye vijiwe vya watu. Watu wakisema Muhammadi bwana anayejifanya kama sie vile, bwana mkorofi kweli na hivi na hivi. Kumbe lengo lake anatafuta habari. Usiku anakwenda zake kulala kwenye ghar Hira, ghari Thaur, anakuwepa yale yote ambayo wameyapanga, wanayapanga na wanayazungumza. Tunaona wenzetu wanavyousaidia Uislamu. Narudia tena swali langu, wewe na mimi tunausaidia nini Uislamu huu? Au umeusaidia kwa hiyo Allahu Akbar uko hapa msikitini, hiyo kwako mwenyewe. Umeusaidia Uislamu nini kwako mwenyewe? Kubeba kitabu ukaja hapa ni kwako mwenyewe, kwa sababu ukitoka hapa huna hata mmoja unaenda kumfundisha wewe. Maana angalau ungekuwa pengine unakwenda unafundisha basi kidogo, afadhali kidogo. Lakini nkubeba mikoba kila siku, kuchana mikoba, hauna unalolisaidia wewe katika dini, wajisaidia mwenyewe tu. Narudia tena, ingekuwa umpewa nyumba uishi, tungesema wajaza choo tu chumba, nyumba ya watu, huna faida. Kwa hiyo wewe kama hauna faida, huusaidii Uislamu, bakia hivyo hivyo. Allah anasema illa tansuruhu, nyie bakieni hivyo hivyo. Ikiwa nyinyi mashindwa kumnusuru Muhammad na dini yake, faqad nasarahu Allah, Allah yeye hashindwi na alishaonyesha hilo, alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza makafiri, thani ithnaini, wakiwa wawili tu, idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango, idh yakulu lisahibihi, pale Muhammadi aliposema kumwambia sahibu wake, rafiki yake, yani Abu Bakar, wakiwa pangoni, la tahzan, usihuzunike Abu Bakar, inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Fa anzala Allahu sakinatahu, akateremsha Allah utulivu wake, alaihi, juu ya mtume, Mtume akawa hata moyo haumpigi, maana kama miene tena hapo shekhe, watu wako juu, sijui ndo askari unawaona hapo tena, mashuzi, sijui tumbo linakuperegeta, utaanza kusikia choo, utaanza kusikia mikojo inakupita. Mtume anamtuza Abubakar, usitie shaka Abubakari, inna Allaha maana, Allah yu pamoja nasi. Hii yote ni kwamba fa anzala Allahu sakinatahu, aliteremsha Allah utulivu wake alaihi, juu ya mtume wake. Lakini si hilo tu, wa ayyadahu, akampa nguvu, bijunudi, kwa kumteremshia jeshi, lam tarauha, ambalo hamkuliona. Pale palikuwa kuna ulinzi wa hali ya juu.